Ya kutimiliza imani ya Kristo. Na mali hapa mchungaji mkuu ni Yesu, na mchungaji anayefuata ni yule pale Danieli, amewekwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba safari yako mbinguni inaenda salama, maana alijua ya kwamba ukihitaji kumwona Yesu kwenye maisha yako nenda kwa Danieli. Ukihitaji kumwona Bwana kwenye biashara yako nenda kwa Danieli. Ukihitaji kumwona Bwana kwenye masomo yako nenda kwa Danieli. Danieli ndio mchungaji ambaye Bwana amemwachilia mahali hapa. Sisi ni wahubiri lakini sio wachungaji. Wewe ni mwimbaji lakini sio mchungaji. Maanake mafuta ya huduma yako inatoka kwa mchungaji. Mchungaji ambaye anaachilia mafuta ya huduma yako. Petro anasema ya kwamba jamani, yuko mchungaji mkuu anaitwa Yesu Kristo. Yeye ni mchungaji mkuu, yaani Yesu anakaa ndani ya wachungaji. Wale pale mitume walikuwa na Yesu ndani mwao, walikuwa ndio wachungaji. Yesu aliwaweka wakahubiri Injili wakiwa na Yesu. Ngoja nikwambie, watu wa kipindi kile waliwaheshimu mitume, waliwathamini, maana alijua wana Yesu ndani mwao. Nami mpendwa, nataka nikwambie nguvu mpya ili kurejesha ushindi ndani ya maisha yako. Mheshimu mchungaji, mheshimu mchungaji, mheshimu mchungaji wako. Usikubali kufanya jambo bila kumheshimu mchungaji. Usikubali kwenda kulima bila kuchukua mbegu kidogo na kumwambia Baba, nina mbegu hii hapa, naomba uiombee.